Hatimaye serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imesikia kilio cha wananchi wa jimbo la Rorya mkoani Mara kilichodumu kwa miaka mingi kutokana na adha iliyowakabili wananchi hawa wakati wakivuka katika mto Mori, ambapo wengi walizama na wengine kupoteza maisha kutokana na zana walizotumia kuvuka kupinduka. Serikali imetoa zaidi ya shilingi milioni 74 kwa ajili ya ujenzi wa kivuko hicho ambacho kimekuwa ukombozi kwa wananchi hawa.
Nimeipokea ujenzi wa daraja hii kwa furaha kwa sababu ilipoteza watu wangu, mke mwenzangu na mtoto wake pamoja akiwa ni mjamzito. Najua daraja hili litaokoa watu kwa sababu sasa hivi tumepata kivuko cha kwenda ng'ambo. Isingekuwa kivuko hii labda tungezidi kupotea tena.
Hapa tulikuwa tunapata shida kubwa wakati kabla ya kivuko hichi ya kwenda Randa kwa ajili ya kwenda kuuza mifugo ilikuwa ni shida, kwenda hospitali ni shida, hata watu walikuwa wanakufa hapa, kwa tunapata matatizo.
Kwa sasa hivi tunaona kwamba tumepata nafuu na tumepata faraja sana kutoka kwa viongozi wetu wa serikali ya ngazi ya taifa, kuanzia wilaya mpaka taifani.
Viongozi mbalimbali wa vijiji na kata nao wakapaza sauti zao kutokana na kukamilika kwa ujenzi huo.
Lakini bora zaidi ya hayo yote, hii hapo uliotengeneza tunaichukulia kama kukomboa, lakini hii ni fursa, ni fursa kibiashara, kwa sababu ukichonga barabara moja hapa safi mpaka pale Mkwajuni, nyingine safi mpaka pale Kumbini.
Kwani hata daraja hili ilipoonekana kwamba kuna maafa yametokea hapa, mmeona serikali imefanya kazi haraka, ni miezi miwili na nusu tu daraja hili likawa liko tayari, na sasa daraja linafanya kazi.
Mbunge wa jimbo la Rorya Jafari Chege amefika katika kivuko hicho, ambapo anakiri kuwa kabla ya kivuko hicho wananchi wa jimbo hilo wamepitia wakati mgumu na mateso makubwa.
Tulikuwa tunakuja hapa kwa wale waoga, ilikuwa ni ngumu kuvuka eneo hili. Unakuja huku umepiga ishara ya msalaba, anayepiga ishara, anayepiga Uislamu manake anasujudu. Unamuomba Mungu akuvushe uende ng'ambo ya pili.
Aidha, Chege anaendelea kusisitiza namna serikali ilivyosikiliza kilio cha wananchi.
Na mkumbuke tumekuwa tukilia miaka nenda rudi, kwa nini haiwekwi kwenye budget? Lakini haiwekwi, miaka inaisha. Mheshimiwa Rais alivyosikia na akaona majonzi yenu na akatoa maelekezo kwamba Mheshimiwa Waziri, tafuta fedha ujue popote unapoipata, iwe kwenye bajeti, iwe haipo kwenye bajeti.